Wanasimba ipo katika mchezo huo dhidi ya Viper. Ndio maana malengo, akili, fikra, kiroho, tamaa, mawazo yote yapo katika mchezo huo.
Dozi ya aina gani anakwenda kukutana nayo Vipers?
Ni dozi nene, dozi ya kutupeleka robo fainali. Siku hiyo hatutakuwa na cha kuremba, itakuwa ni pira la kutafuta nafasi ya kwenda robo fainali, ambapo wachezaji wetu wanapaswa kucheza kama ambavyo walicheza mechi ya kule Uganda, kwa spirit kubwa, kwa motivation kubwa, lakini kama haitoshi kwa intensity kubwa. Ukitumia vitu hivyo vitatu ndivyo ambavyo vinaweza kukupa matokeo katika ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ameni, swali la mwisho, hamasa zinaanza lini na kuna kauli mbiu yoyote ambayo mnaenda nayo kwenye huu mchezo?
Ya hamasa rasmi inaanza kesho Ijumaa, na tutaanza kwa mkutano na waandishi wa habari kama ilivyo kawaida yetu, ili kuelezea taratibu mbalimbali za kuelekea kwenye mchezo wetu, sanjari na kueleza lini waamuzi wanakuja, wageni wetu Vipers wanawasili lini na mipango mingine yote kuelekea katika mchezo huo pamoja na hamasa. Lakini kwa hiyo mimi niwaalike kesho saa 5 pale ofisini kwetu Masaki, tuje tuwaambie mipango yetu, na baada hapo sasa tutaanza hamasa yetu. Na safari hii tutafanya hamasa ya kipekee kabisa ambayo haijawahi kufanyika tangu tumeanza mipango hii ya hamasa. Tayari tumeshazunguka katika masoko mbalimbali, tayari tumeshaenda vituo mbalimbali vya madaladala, tumeshaenda mitaa mbalimbali. This time around tunakwenda sehemu mpya kabisa kufanya hamasa yetu. Tutawaambia kesho, jiandaeni. Ni sehemu ya kipekee kabisa ambayo hakuna binadamu wa kawaida anaweza akafikiria isipokuwa Simba Sports Club.
Umesikia swala la ugali wa sukari, lakini
Hatufanyi vitu vya kitoto.
Ahmed, unazungumziaje mwanzoni mwenzako kutoka upande wa pili Ally Kamwe alisema huwezi kuzunguka na kisipika kufanya hamasa. Sasa hivi anafanya hamasa kama wewe ambavyo unazunguka.
Swali jingine.
Ahmed, labda uzungumze na wanasimba ambao wataanza kununua tiketi lini, wapi na vitu vingine ili waweze kujaza uwanja wa Mkapa.
Swali zuri, asante. Tiketi zimeshaanza kuuzwa hii leo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na kesho rasmi zitaanza kuuzwa katika vituo ambavyo tutavitangaza, lakini vituo vya kuuzia tiketi ni vile vile, lakini kesho tutavitangaza kwa ajili kila mwanasimba aweze kujua. Na niwaombe tu wanasimba ya kwamba tunafahamu mechi iko siku ngumu kwa maana ya Jumanne, lakini linapokuja swala la Simba inatangulia kwanza Simba, maswala mengine baadaye. Kwa mimi niwaombe wanasimba, mechi hii inakwenda kuamuliwa na wanasimba, kama ambavyo tumeweza kuisaidia Simba kwenye nyakati ngumu ikaweza kuvuka, ndivyo hivyo hivyo tunaweza sisi mashabiki wa Simba kuisaidia Simba tukavuka kwenye nyakati hizi. Tunakumbuka tulishawahi kufungwa na Nkane nyumbani kwao goli 2-1, lakini tukaja hapa kwa nguvu ya wanasimba 60,000 uwanjani tukaweza kupindua matokeo na hatimaye tukaenda hatua inayofuata. Kwa hiyo vivyo hivyo nguvu ile ile ambayo tulitumia wanasimba kuisaidia Simba kwenye nyakati ngumu ndiyo inapaswa kuitumika kesho Jumanne, kuja kwa wingi uwanjani, tukashangilia, tukaungana ili tuisaidie Simba iweze kwenda hatua inayofuata. Niwaalike, niwaombe tukutane Benjamin Mkapa. Itakuwa ni Jumanne fulani hivi ambayo kesho tutaitangaza ni Jumanne ya aina gani.
Shukrani.
Asanteni.